Bismillah.
Jambo lenyewe naomba niwaambie Waislamu wa mkoa wa Mwanza. Mwanza haijaingia, na kama ipo inawezekana kidogo, kama haipo tumshukuru Mungu. Lakini kuna jambo limeanza kuenea na linaonekana la kawaida, linaitwa liwati. Liwati, walionielewa nyoshe mikono. Nikisema liwati, wengine hawajaelewa. Watu kuendeana kinyume na maumbile, Ushoga. Nazungumzia ushoga.
Inna lillahi.
Nilikuwa naangalia jana kwenye mitandao, kuna klipu imerushwa, vijana takriban wanne, tena kila anayeulizwa mimi Abdallah, anayeulizwa mimi Abdul, mwingine anauliza mimi nani. Mashoga. Tumekwama wapi? Minal kabair, miongoni mwa madhambi makubwa, miongoni mwa madhambi makubwa ni liwati. Leo linachukuliwa kama jambo la kawaida. Nimekuja na kitabu hapa. Hichi kitabu ni cha Muarrikh al-Islam al-Imam al-Hafidh Shamsuddin Dhahabi. Shamsuddin Dhahabi ni katika wanazuoni wakubwa, ni imam na ni hafidh, ni katika maimamu wakubwa. Amenakili aya ya Mungu, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijjil. Watu wa Nabiullahi Lut walipoyafanya mambo haya, walipoona ni mambo ya kawaida, Mwenyezi Mungu alimtuma malaika Jibril, akaja akainua ile ardhi, wenyewe wanasema Sodoma, ikainuliwa ikapazwa juu, halafu ikageuzwa ikawa chini juu. Wanahistoria wanasema mahala hapo mpaka leo hapajaota hata jani. Sasa leo limekuwa jambo la kawaida, ushoga. Tumekwama wapi? Walimu wa madrasa mko hapa, mashehe wa kata mko hapa, maimamu wa misikiti. Natamani kusikia hotuba hizi zikirindima misikitini, kukemea jambo hili. Wazazi, tuna watoto, tulee vizuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yoyote apitapo makaburini, ukipita makaburini, ukitoa salamu, ikiwa katika wale waliozikwa pale kuna mmoja alikuwa anakujua, huwa anasema fulani huyo anapita.
Naam.
Ndio maana tunakataza hata wale waganga waganga, acheni kwenda kuvunja vunja vyungu makaburini, wanaona. Alafu unaweza kwenda pale unavunja chungu, unatafuta eti nyota itakasika. Itatakasikaje wakati umeenda kumvunjia chungu mtu? Ile ndio nyumba yake, nyumba iliyopewa daraja na Mungu na Mtume.
Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo nuksi itaisha?
Amna.
Unaenda kukoga nuksi juu ya kaburi, nuksi haiishi. Sheikh,
Unaenda kuongeza.
tunaelewana?
Naam.
Naam.
Kwa hiyo salamu inatuthibitishia kwamba walio makaburini wanaona. Hivyo mahusiano ya waliokufa na walio hai yapo. Ndiyo maana tunampongeza Bwana Ramadhani, Mwenyezi Mungu akubarikie kuandaa shughuli kama hii.
Amin.
Tunaipongeza familia kwa ujumla kuandaa shughuli kama hii, tukiamini maombi haya tuliyoyafanya hapa yanamfikia marehemu wetu na yanawafikia marehemu wote tuliowataja hapa kwa majina.
Amin. Amin.
Eti mtu anashangaa, mtu anasikiaje? Wewe ushangai teknolojia ilivyofikia leo, jambo linafanyika Uingereza tunaliona hapa. Mbona ushangai hiyo? Kwa hiyo mzungu ana akili sana kushinda uwezo wa Mungu. Tuko pamoja? Kwa hiyo mimi nawashukuru familia kwa ujumla wote. Nimeambiwa wako mpaka waliotoka Dar es Salaam, waliotoka sehemu mbalimbali, na naambiwa na Sheikh Sururu baada ya hapo watakuwa wanaanza safari, na huu muda wenyewe ni muda wa chakula. Basi tuwaombee Mungu wale wenye kuanza safari, Mwenyezi Mungu awabarikie warejee salama.
Amin, amin, amin.
Na wale ambao wapo hapa tunaendelea kwa ujumla wenu kuwaombea. Kama huna malezi bado ni tatizo, na kilichomomonyoka sasa hivi kilichopotea ni malezi.
Sadakta.
Kilichopotea ni malezi. Mtu analelewa au anakuwa hana adabu, hana adabu, hajui mkubwa, hajui mdogo, hakumbuki fadhila. Kuna mtu hata umfanyie namna gani, ulimfanyia jana vizuri tu, leo kasahau. Anaweza kila mkurugenzi wengine anaweza akamfanyia mtu mpaka akamwangukia kabisa, akamtengenezea mambo ikawa yeye ndio sababu ya maisha yake, lakini kesho kasahau. Na sisi umati Muhammad tumeambiwa tuwe tofauti na Mayahudi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Inasemekana Mayahudi ndio maana walitumia mitume wengi, kwa sababu walikuwa watu walikusahau. Saa hizi la asubuhi, jioni hajui. Qur'an inasema wala tansau alfadla bainakum. Hata sisi mashekhe hapa tunasaidiana sana, lakini dakika mbili unasikia yule uliyomsaidia jana usiku kutukana, kakuadhiri, kavunja heshima yako, na ulimsaidia jana. Hata uwe kwenye vyombo vya serikali, kama huna malezi, hauna utachokifanya mle. Itakuja kuletwa sheria kuruhusu nguruwe na utakubali. Italetwa sheria kuruhusu pombe ziuzwe kila mtaa, utakubali. Ni kweli pombe ina faida huko kwenye serikali na si na kodi na nini, lakini sasa sisi tunaikubali kila mtaa pombe shekhe, alafu mnalalamika watoto wetu wameharibika. Sasa kitu kikubwa naomba familia hii ya Husna Mlanzi, mmelea na mume wake, tunakupongeza kwa muda uliokaa naye, japokuwa mfupi, katika watu walioumia ni wewe. Mungu akupe subra zaidi, na inshallah Mungu atakupa mke mwingine.
Amin.
Usije ukasema unajua mimi sio tena, bora nife. Uislamu hautaki hivyo. Maana kuna mambo mengine naona niyaseme hapa, mtu asije akatokea baada ya miezi miwili ukasikia bwana anaoa, sasa unaona alikuwa hana huruma, alitaka afe tu. Hapana, sio dini hiyo.
Naam, naam.
Hiyo sio dini.
Naam.
Ikitokea Mungu yeye kaona moyo wako umeridhika wakati huo, basi na ndio itakuwa tarhuma kwa marehemu wetu. Nimalize, kama haipo tumshukuru Mungu. Lakini kuna jambo limeanza kuenea na linaonekana la kawaida, linaitwa liwati.
Subhanallah.
Liwati. Walionielewa nyoshe mikono. Nikisema liwati, wengine hawajaelewa. Watu kuendeana kinyume na maumbile. Ushoga. Nazungumzia ushoga.
Inna lillahi.
Nilikuwa naangalia jana kwenye mitandao, kuna klipu imerushwa, vijana takriban wanne, tena kila anayeulizwa mimi Abdallah, anayeulizwa mimi Abduli, mwingine anauliza mimi nani. Mashoga. Tumekwama wapi? Minal kabair,
Naam, naam.
miongoni mwa madhambi makubwa, miongoni mwa madhambi makubwa ni liwati.
Allahu akbar.
Leo linachukuliwa kama jambo la kawaida. Nimekuja na kitabu hapa. Hichi kitabu ni cha Muarrikh al-Islam al-Imam al-Hafidh Shamsuddin Dhahabi. Shamsuddin Dhahabi ni katika wanazuoni wakubwa, ni imam na ni hafidh, ni katika maimamu wakubwa. Amenakili aya ya Mungu, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijil.
Yalla.
Watu wa Nabiullahi Lut walipoyafanya mambo haya, walipoona ni mambo ya kawaida, Mwenyezi Mungu alimtuma malaika Jibril, akaja akainua ile ardhi, wenyewe wanasema Sodoma, ikainuliwa ikapazwa juu, halafu ikageuzwa ikawa chini juu. Wanahistoria wanasema mahala hapo mpaka leo hapajaota hata jani. Sasa leo limekuwa jambo la kawaida, ushoga. Tumekwama wapi? Walimu wa madrasa mko hapa, mashehe wa kata mko hapa, maimamu wa misikiti, Natamani kusikia hotuba hizi zikirindima misikitini kukemea jambo hili. Wazazi, tuna watoto, tulee vizuri kama alivyolelewa huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ingekuwa nchi hii ni ya Kiislamu, sheria zake ni za Kiislamu, na hapa naomba ieleweke vizuri. Hukumu yake, hukumu ya mtu anayefanya tendo hilo, hukumu anayefanya tendo hilo, Mtume anasema uktulul fa'il wal maf'ulun bih. Hukumu yake ni kuuawa. Mbuzi mbona hawafanyi? Mbuzi vinyama hoa hawafanyi, ng'ombe hawafanyi. Halafu baya zaidi, naambiwa ni watu wazima wanakwenda kuwafanyia watoto wadogo wavulana. Hamna huruma. Wazazi lazima tuwe na tarbia, tuwe na malezi, turudi kulea watoto wetu. Lazima wazazi mjue mtoto anarudi nyumbani saa ngapi. Wazazi hatufuatilii mtoto kusoma dini. Na serikali punguzeni mambo ya tuition. Watoto wamekuwa wasomi dini. Nimeshukuru waziri huyu, alikuwa hajatoka yule, alizuia kwamba watoto wakirudi nyumbani wapumzike. Tatizo ni kwamba sisi wazazi hatuna muda wa kuongea na watoto zetu, hatuna muda wa kuwafuatilia watoto. Mzazi unakuwa mzazi, huendi shule anayesoma mtoto wako. Walimu shuleni wana tabu kubwa. Sasa nimeona fursa hii niseme hili ni janga. Inawezekana hapa nimezungumza watu wananitazama, kuna wengine wamo.
Sema, sema.
Mtu mmoja ananiambia, shekhe, fanabillahi min dhalika, useme sana na walimu wako wa madrasa na mashekhe. Jamani, sio jambo zuri la kupigwa mfano huo, sisi walimu wa madrasa na mashekhe. Tena mmoja ananiambia, shekhe, jambo linalokataliwa na viongozi wa dini likikataliwa kwa dhati, waumini hawafanyi, lakini likikataliwa kwa ujanja ujanja, waumini wenyewe wanatumbukia. Umeona viongozi wa dini hawataki nyama ya nguruwe, kuna muumini anakula, yuko tayari mtu alewe hapa, kwa shehe hapa wanauchanganya na nguruwe, yani kalewa, anaona kulewa ni dhambi ndogo, kula nguruwe ni dhambi kubwa. Sasa isitokee mfano mimi kwenye BAKWATA Mwanza nikikugundua ni shehe, alafu mchezo wako ndio huo, ndio tutakuwa tumemalizana hivi, hauwezi kuwepo pale. Sasa niwaombeni mashehe, kina Sheikh Sururu, Sheikh Kibonga huko hapa, Sheikh Fadhil mkubwa wao, mashehe wengine, kakaangu pale, wote hem tusimame kwanza kulisemea hili na tusishie kusema. Nimeagiza kamati ya dawa na tablighi ifanye makongamano sasa mkoa mzima. Ni balaa. Nimekwenda kwenye mji mmoja, kwenye harusi zao kuna kitu wanaita mchiriku. Yaani kabla ya harusi unachezwa mchiriku. Sasa pale kwenye ule mchiriku wanaalikwa mashoga kama 30. Yaani vijana wa kiume wamevaa bikini si na nini ndio wanaocheza, watoto wa kiume. Tatu. Mtume alirudia mara tatu sana, laana Allahu, laana Allahu, laana Allah, Mungu amlani. Watu wanauliza Mtume, ya Rasulullah nani? Sasa Mungu amlani. Ya Rasulullah nani? Sasa Mungu amlani. Nani ya Rasulullah? Asa mtu mwenye kuendea watu kinyume na maumbile.
Allah.
Uchafu tuache. Kwa hiyo hayo ndio ulikuwa ujumbe wangu hapa, lakini kubwa zaidi tumuombe sana Mwenyezi Mungu aisafishe nchi yetu na machafu kama haya, aiondolee mambo kama haya.